Kwanza kabisa ningeomba radhi labda kama nilitumia maneno mazito sana kwenye kufikisha ujumbe wangu, kwa sababu nilikuwa labda nimekwazika sana. Yaani sipendi the fact kwamba baada ya hii safari ndefu ambayo hadi kufika kwa hapa bado unaniweka kwenye same bucket na watu ambao huenda bila mimi wasingekuwepo wao. So hadi kwa wao mimi kuna mchango wangu mkubwa sana. Sasa unapokuwa unaniuliza technically, labda ungeniuliza kwenye njia ambayo utaheshimu ni mimi mchango wangu, kwa sababu labda viatu vyangu hivi ningempa mmoja kati yao wasingefika hata nusu hii safari. So kwanza hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa na kitarget, na mimi nilikuwa sawa nao, nafahamu wote hao madogo. So nilitegemea huenda baada ya kusikia kitu kama hicho wao wangefahamu kwamba Blaza amekasirika, na usingeweza kurusha maneno, ungejua kwamba amekasirika, ungetafuta, ungejua kwa nini amekasirika, labda kwa nini vitu kama hivyo. Lakini njia waliotumia kama wanarusha maneno, mtu anakufananishia na vitu mali. Mimi nimefanya vitu vingi sana hadi kuwa hapa. Actually nina kitu hata mwanangu atarithi, kwa sababu nimefanya vitu vingi. So siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi sio mtu wa kuzungumzia sana vitu personal. Vitu nilivyokuwa navyo ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya mtu yoyote. So unapoona brother amemind kama hivi, anasema kitu kama hiki, hutakiwi kurupuka na kujibu tu, kwa sababu mimi ni mtu mzima, na ukiona mtu mzima amemind, kinachofuata ni kipigo.